Hapo katika miaka hivi karibuni kumekuwepo na ongezeko la idadi kubwa ya watu wanaovutiwa na kasi ya ukuaji wa jiji hilo, ingawa changamoto kubwa iliyopo ni ongezeko la wazee wasiokuwa na kazi. Kutokana na changamoto hiyo, zikiwemo nyingine, wazee wameiomba serikali iitungie sheria sera ya wazee ya mwaka 2003 ili waweze kujikwamua na matatizo yanayowakabili. Kutoka huko, Henry Kavirondo anayo taarifa kamili.
Licha ya kuwepo fursa nyingi za kiuchumi, idadi ya ombaomba katikati ya jiji nayo inaongezeka, huku wengi wao wakiwa ni wazee na walemavu ambao pamoja na serikali kuwatengea kambi ya kuishi ya Bukumbi, lakini wazee hao bado wanatoroka kurejea jijini. Wakati changamoto hiyo ikionyesha uwepo wa ombaomba katikati ya jiji la Mwanza, licha ya uchumi wa mkoa huo kutegemea zaidi sekta ya kilimo, uvuvi, mifugo, madini, viwanda pamoja na biashara, lakini upo umuhimu wa jamii kubadilika ili kuwawezesha wazee kutokimbia makazi yao. Moja kati ya wilaya zinazotajwa kuzalisha wazee wengi wanaohamia mjini ni wilaya ya Magu mkoani hapa, kutokana na sababu mbalimbali zinazowasibu zikiwemo za kuuawa kwa mapanga kutokana na imani potofu za kishirikina.
Kwa wamesaini watu 140 wazee wa wilaya ya Magu wanataka wapewe tamko la pamoja, kila kiongozi anayekuja kwa chama chake, kwa itikadi zake, aseme atawafanyia nini.
Michael Bundala ni afisa mfawidhi wa kambi ya wazee ya Bukumbi iliyopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Anasema makao hayo yanakabiliwa na hali mbaya ya chakula na huduma za afya tangu Disemba mwaka jana baada ya wazabuni kusitisha kutoa huduma.
Jumla ya madeni yote, chakula, mafuta, jumla yote ni shilingi milioni 436,328,966.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.